Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba mgeuze makapi ex wako kwa mbinu hizi 7. Nataka nikwambie kwamba atakonda kwa ajili yako. Maisha yako hayahitaji kutia huruma hata kidogo. Maisha yako hayahitaji kukata tamaa hata kidogo, hata kama uliumizwa na ex wako. Sio muda wa kuanza kulia, kutia huruma, kujishusha thamani na kuanza kujidhalilisha, bali ni muda wa kuamka, kujitia kamba. Yaani ina maana kwamba kujitia nguvu na kusema mimi sitoteswa na mtu ambaye anataka kuua maisha yangu. Siwezi nikahangaika na kitu ambacho kimeondoka kwenye maisha yangu, na siwezi nikahangaika na ex ambaye hatambui thamani yangu. Thamani yangu ni kubwa na kuna watu wanatambua thamani yangu. Huyu ambaye hatambui thamani yangu aondoke tu, kwa sababu kuna watu wengi sana hapa duniani. Nataka nikwambie maisha yako ukitia huruma, ukijishusha thamani, ukizidi kupoteza mwelekeo baada ya kuachana ex wako, wewe ndo utazidi kuongeza tatizo juu ya tatizo. Unachotakiwa kufanya baada ya kuachwa na ex wako ni mbinu hizi za kumgeuza sasa ex wako kuwa ni makapi, lakini pia na kumfanya akonde, ateseke, aumie, asumbuke na ahangaike kwa ajili yako. Mbinu hizi 7 nakupa, ukizitumia nakupa uhakika maisha yako yataanza kupanda thamani siku hadi siku, na utaanza kunishukuru na kunipongeza kwamba oh, Dr. Johannes umefanya jambo la maana kwenye maisha yangu. Kitu cha kwanza kabisa ni usijihusishe naye kwa lolote. Atake tendo la ndoa, no. Atake kutumia message, no, haujibu. Yaani ina maana unamweka lock up, unamfungia, unampita, muda mwingine unampita tu umemkaushia. Hata kama unafanya kazi sehemu moja, enjoy na marafiki, lakini yeye ukifika kwake usimuoneshe hasira, usionyeshe kukasirika, usionyeshe umepanic, ila mpuuze, endelea na maisha yako, pambania maisha yako na anza kuboresha maisha yako. Nakupa uhakika hilo ni pigo kuliko pigo lolote lililowahi kutokea hapa duniani. Lakini cha pili ni muondoe kwenye urafiki mitandaoni. Josiana alikuwa ni followers wako, alikuwa anakufuatilia Facebook, Instagram, Twitter. Unaweza uanze kumblock au akuombe urafiki una block, kwa sababu you don't have, yani umeshamdiscredit, umeshamshusha. Hiyo huwa inafanya kazi kwa sababu ni mtu ambaye kama ukiendelea kuwa ni rafiki naye kwenye mitandao, ina maana ni mtu ambaye atategemea kwamba ni mtu ambaye bado unamkubali, unamthamini, unamuona kitu cha thamani. Lakini unapo unfollow au unapomuondoa, ukamblock, ukamtoa kwenye urafiki, ina maana anaanza kutambua na kuogopa. Ina maana huyu kwa nini kafanya hivi? Ina maana sina thamani tena kwake. Na hiyo ndo itampelekea moto na kujua kwamba yes, huyu mtu sio mtu wa kawaida. Lakini cha tatu, mblock na msitishie mawasiliano. Ex anayesumbua, aliyekuumiza, aliyekutesa, aliyekufanya udhalilike, sio mtu wa kuonea huruma hata kidogo. Ni mtu ambaye hana thamani na hafai kabisa kuendelea kutesa maisha yako. Mblock, muondoe, msitishie mawasiliano. Ukifanya hivyo, ina maana hilo linakuwa ni pigo la kumtambulisha kwamba yeye ni kitu, ni kama makapi, ni kama takataka, ni mtu ambaye hafai kabisa kuendelea kuwa kwenye maisha yako. Lakini ukizidi kumng'ang'ania, unashikilia namba yake, ina maana namba ya simu unapokuwa nayo au mawasiliano ya mtu ukiwa naye, ina maana ni yule mtu ambaye ni wa muhimu kwako. Sasa mtu ambaye amesha kutesa, amesha kuumiza, mfanyie hivyo, mblock, muondoe, mlemuvu, mfute, futa namba yake, mblock. Hii itamtengenezea mindset ya kujua kwamba ina maana sasa ananiona kama takataka, ananiona mimi kama sifai. Hilo litakuwa ni pigo kwenye kisaikolojia, litakuwa ni pigo kwenye ulimwengu fulani wa roho, litakuwa ni pigo kwenye akili zake, na aanze kugundua na kuona kwamba sasa ameshuka viwango. Na unapomshusha viwango ex wako, ina maana ataanza kupambana ili arudi, ili akurudishe, ili apande viwango. Lakini ukizidi kumuona ni mtu bora, atazidi kukuumiza kwa sababu atajua huyu hana pa kwenda bana, yupo tu amenisubiri mimi, siku nikiamua kumrudisha namrudisha, nisipotaka. Sasa usiwe ni mtu ambaye ni backup plan, usiwe ni mtu ambaye upo kwa ajili ya plan B, usiwepo mtu ambaye kwamba ex azunguka afanye uchafu wote alafu siku akikuhitaji akupate kirahisi. Usitengeneze mazingira ya kuwa ni mtu rahisi hapa duniani. Una thamani, una nguvu, una uwezo wa kufanya maamuzi makubwa na kuwa ni mtu bora na wa thamani hapa duniani. Lakini cha nne, penda tena.
Usiwe ni mtu ambaye umejilimit kwa mtu mmoja. Nataka nikwambie kwamba kwenye kipindi kwanza cha uchumba, usije ukamshikilia mtu kwamba ukamwona sasa yeye huyu ndo mume ndo kila kitu au ndo mke ndo kila kitu. Hapana. Kipindi cha uchumba ni kipindi ambacho cha kufanya choice, cha kufanya upembuzi yakinifu, cha kufanya tathmini juu ya mpenzi huyu, mpenzi huyu, mpenzi huyu. Kwa anapoondoka mmoja, usifunge milango kwa ajili ya watu wengine. Fungua milango, waje wengi, chagua wasahihi. Yule aliyeondoka inawezekana hatambui thamani yako, ndio maana kakutenda, kakuumiza, kakutesa. Ni mtu ambaye hafai kabisa, kwa sababu siku ukimng'ang'ania ukamrudisha, kuna siku atakuja kutendea kitu na cha kinyama hata zaidi ya hicho. Ndio maana nataka nikufundishe hapa duniani, usipende na kulewa mapenzi. Anza kumpa Mungu moyo wako, anza kuthamini muumba wako kuliko hata mpenzi wako. Hapo ndio utakuwa salama na utaumizwa kabisa na mapenzi. Lakini cha tano, usimuogope wala kumhofia. Watu wengine baada ya kuachana ex wako, basi unamuogopa. Ukimwona hivi unatetemeka, ukimwona hivi unashindwa, yani unakosa ule ujasiri, unaanza kuonekana ni mtu ambaye umechoka, umekata tamaa. Lakini leo nataka nikwambie, hata kama ex wako mnakaa office moja, hata kama ex wako mnapita njia moja, hata kama ex wako mnapishana, jenga ujasiri, jenga kujiamini, jenga kujipenda, leta tabasamu kwenye macho yako, jenga hali fulani ya kutomwaza wala kumfikiria, bali mtu ambaye una focus, hauogopi jambo lolote. Unapoleta uoga ukaanza kumwogopa ex wako, ina maana atawaza kwamba ina maana huyu bado ananiogopa, kuna kitu ananiona mimi ni wa thamani. Sasa usimuoneshe hivyo, umuoneshe kama ni mtu ambaye alifanya hivyo, ni mtu ambaye umeshamuondoa kabisa kwenye mawazo yako na umeshampuuza kabisa. Hiyo itakuwa ni pigo kubwa kwake na ataanza kupambana ila kurudisha. Lakini cha sita ni usipaniki wala usikasirike juu yake. Hata kama muda mwingine usikilize maneno, hata muda mwingine umwangalie anatoka na mpenzi wake mwingine, hata kama uangalie kwamba kuna vitu anafanya vinakutia hali fulani ya wivu na kutaka kuumiza. Usiwe ni mtu wa kuumizwa na kitu ambacho kimeshapita. Anza kutengeneza mazingira ya kuthamini zaidi maisha yako na kuwaza zaidi, kufocus kwenye mambo ya msingi kuliko mapenzi ambayo yalikuumiza na kutesa. Lakini cha saba ni usimfuatilie maisha yake hata kidogo. Nina ushuhuda mwingi sana wa watu ambao baada ya kuachana na ex wao walianza kuwafuatilia kujua wanaishi maisha gani, na wengine walienda kuwauliza hata wazazi wao kwa sababu walikuwa na connection nzuri na wazazi wao. Nataka nikwambie kwamba ukishaachana na ex wako, hata wazazi wao wapige chini, waondoe kabisa kwenye cycle ya maisha yao, wablock, waondoe, kwa sababu wale ni watu ambao watazidi kukupa taarifa ambazo zitakuumiza. Usiruhusu taarifa yoyote inayokuumiza, kwa sababu taarifa yoyote inayoumiza ina maana ni sumu kwenye ubongo wako. Inaweza kukuletea mtindio wa ubongo, inaweza kukosesha focus, lakini pia inaweza kuumiza maisha yako yote. Usikubali kubeba na kuchukua taarifa mbaya kwenye maisha yako. Hapo ndio utakuwa salama na maisha yako yatazidi kuwa thamani sana hapa duniani. Nawapenda sana. See you on the next lesson.